Shamrashamra zimeendelea huku jijini Nairobi kwa siku ambazo ziliweza kupita, lakini sijui jinsi mambo yalivyo hii leo, kama anavyotupasha sasa Steven Shitera ambaye tunajumuika naye moja kwa moja. Sijui Shitera, uko maeneo gani ya Nairobi na mambo yakoje? Je, shamrashamra za Krismasi zimeanza kuonekana ama watu wametoweka jiji na kuliacha kwa wale wanaojulikana kama wanajiji?
Asante sana studio, na ninakujia moja kwa moja kutoka katikati ya jiji la Nairobi. Kwa kawaida jiji la Nairobi siku kama hii, siku ya Jumatatu, kwa kawaida watu huwa ni wengi sana, lakini kwa hii leo utakuta kwamba idadi ya watu imepunguka, msongamano wa magari kwenye barabara pia umepunguka, ishara kwamba watu wako tayari kwa sherehe za sikukuu ya Krismasi hapo kesho. Maduka pia mengi yamefungwa, maofisi yamefungwa, lakini kuna maduka machache tu ambayo yamefunguka, na tutatembea tu kwa moja maduka hayo tuweze tu kujua ni kwa nini shughuli zinaendelea hii leo na ilhali sikukuu ya Krismasi ni hapo kesho. Duka kama hili ambalo linauza bidhaa za wanahabari na zawadi. Kidogo tu nitaongea na muuzaji mmoja hapa atuelezee ni kwa nini siku ya leo wameweza kufungua maduka yao ilhali kesho ni sikukuu ya Krismasi. Tuanze kwa majina na utuelezee ni kwa nini hii leo mko hapa.
Jina yangu ni Parag Savla, duka naitwa Universal Gift Center. Leo ni last day of shopping, so watu wengine bado na kuja polepole kufanya last minute shopping. So ndio sisi nafungua.
Kwa hivyo una take advantage ya wale watu ambao ni wananunua bidhaa nyakati za mwisho mwisho.
Na hata pia najua leo sina jam, watu mingi sasa na kuja town. Parking iko mingi, hakuna traffic jam. Yes.
So labda utuelezee tu tofauti ya siku ya leo na siku zile zingine, tofauti ni nini kimauzo?
Leo ni kidogo slow lakini sio mbaya, ni mzuri tu. Saturday ilikuwa busy, najua watu mingi naenda safari Sunday. Yes.
Kuna baadhi ya wateja pia wako katika duka hili, tutaweza kuongea na wao. Labda kwa majina tu nieleze unaitwa nani na utuelezee ni kwa nini umekuja shopping hii leo. Nitakushikia.
Kwa majina naitwa Shemo Moke. I'm doing this shopping in preparation for January. I'm not really doing it for Christmas. I'm preparing, my son is doing journalism, so I'm doing it for him.
Kwa hivyo wewe kwako Krismasi labda hauichukulii kwa manani.
Ah, no.
Mbona?
It's because I'm a Seventh-day Adventist, and we really don't believe on the path of Jesus on 25th of December.
Bila shaka hapo umeweza kujisikilia mwenyewe kwamba kuna wale ambao hawasherekei sikukuu hii ya Krismasi. Wauzaji wanasema kwamba wana take advantage ya siku hii kwani hakuna msongamano wa magari, hakuna msongamano wa watu. Labda kuna wengine tu zaidi tu watuelezee ni kwa nini. Tuelezee majina alafu unielezee mbona umekuja shopping siku hii ya leo.
Kwa majina naitwa Chili's. Me celebrating Christmas, so it's normal routine. Mahali kumefunguliwa na kuna something I want to purchase, naenda tu hapo mahali kumefunguliwa.
Mbona haucelebrate Krismasi?
I'm not a Christian. Yeah.
Haya, wa mwisho hapa pia atatuelezea majina na labda atuelezee ni kwa nini amekuja shopping siku hii ya mwisho kabla ya Krismasi hapo kesho.
Mi naitwa Ben. So mi nimeona utasherekea alafu doishe Januari uteseke. So nimeamua wacha niteseke Disemba nitese Januari.
Kwa hivyo uteseke Disemba, utese Januari.
Ndio hiyo sasa.
Bila shaka umejisikilia hapo, tumeongea tu na baadhi ya watu ambao wameingia jijini kujinunulia bidhaa tofauti tofauti. Kuna wale wanasema kwamba watateseka Disemba ili watese Januari. Kwa hivyo nitakurudisha tu moja kwa moja tukizunguka katikati ya jiji la Nairobi na hata kwenye vituo vya mabasi tuone hali ilivyo. Moja kwa moja Communication Center.